Watazamaji wa Ebeneza24 TV, bado tuko hapa wilayani Same ambapo tunaandaa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambapo kitaifa inafanyika Same Kilimanjaro, na tunatarajia mgeni rasmi kuwa makamu wa rais. Na hapa tuko na moja wadau lakini pia mwenye banda maalum kabisa. Tazama ni nani anahusika na nini. Bwana, mambo vipi sana?
Salama, habari ya jioni.
Safi, hebu tuambie unaitwa nani na unahusiana na nini hasa?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Peter Mwaibofu na ni mkufunzi au ni mwalimu wa chuo cha wanyamapori Pasiansi Mwanza.
Tunapozungumza Pasiansi Mwanza, tutarajie kitu gani sasa kutoka kwenu Pasiansi?
Kwa Pasiansi, chuo cha wanyamapori Pasiansi Mwanza, katika maonyesho haya tumekuja kutangaza kozi ambazo tunazitoa na kufundisha vijana pale chuoni kwetu, chuo cha wanyamapori Pasiansi Mwanza.
Waliokuja kufanya maonyesho wanaohusika na mambo ya miti wamekuja na miti, lakini waliokuja na mambo ya nyuki walikuja na asali. Nyie mmekuja na lipi hasa kutoka Pasiansi?
Sisi tumekuja kutangaza kozi ambazo tunafundisha katika chuo cha wanyamapori Pasiansi Mwanza.
Hebu niambie pale Pasiansi Mwanza ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo hasa wakati mnafunda vijana kuwa watu wa mambo ya maliasili? Ya maliasili.
Katika chuo chetu cha wanyamapori Pasiansi Mwanza tunakutana na changamoto nyingi tu, hasa wa vijana wanapokuwa maporini katika mafunzo, kama vile pengine kuvamiwa na wanyama wakali kama vile nyati. Ndio.
Hebu tumekupa ya time. Hebu jimwage sasa, izungumzie chuo chako, ubora wake, mnavyofanya, mnapatikana vipi, uwe na sifa gani? Hebu jimwambafaya.
Chuo cha wanyamapori Pasiansi Mwanza kinapatikana katika mkoa wa Mwanza, na chuo hichi kinatoa kozi zifuatazo. Kozi ya kwanza ni inaitwa cheti cha awali cha usimamizi na ulinzi wa wanyamapori, na pia cheti cha usimamizi na ulinzi wa wanyamapori, na vile vile tunatoa kozi za kuwaongoza watalii, cheti cha awali na pia katika ngazi ya cheti.
Hapo hapo sasa tunaona mnazalisha vijana ambao wanadili na hao wanyama, lakini bado tatizo ni kubwa. Hiyo ni moja, lakini mbili, bado nchi yetu tatizo la ajira ni gumu. Ikoje sasa kwako?
Kama kawaida hawa vijana wanapohitimu mafunzo yao ya kozi ya mwaka moja katika chuo chetu cha wanyamapori Pasiansi Mwanza, baadaye serikali huwa inatangaza ajira. Kwa hiyo vijana ambao wamehitimu wanaomba hizi ajira kupitia katika matangazo, hasa katika channel, hasa katika vyombo vya habari vya serikali.
Okay, na hiyo bei yake hebu izungumze kidogo kwamba izungumze bei kidogo kwamba sasa bado tatizo la wanyamapori ni kubwa huku mkizalisha wahitimu wengi, inakuwaje hapo sasa?
Sasa hilo ni tatizo la ajira kwa serikali. Serikali inatakiwa itoe ajira nyingi iweze kuajiri vijana wengi wahitimu katika chuo chetu ili waweze huko kwenda kupambana na waharibifu, kupambana na majangili, na vile vile kwenda kudhibiti wanyama wakorofi wasiingie katika maeneo ambayo wanaishi wananchi.
Hii inaweza ikawafurahisha watazamaji, lakini hatuna budi kuisema. Ni mnyama gani ambaye unampenda na kumwamini kuliko wanyama wote? Wewe kama mwalimu sasa,
Mnyama pori ambaye anapendwa na wanafunzi na anapendwa na wananchi.
ambao unampenda wewe?
Mimi kwa upande wangu mnyama pori ambaye ninampenda ni mnyama pori ambaye anaitwa tembo.
Bwana, tuko na mtu ambaye anampenda tembo. Watu wengi hawampendi tembo kabisa. Tuko Same hapa, watu wengi hawampendi tembo. Hebu tuambie kwa nini unampenda tembo?
Nampenda tembo kwa sababu tembo ni mnyama pori ambaye anapendwa na watalii. Watalii wengi wakija ndani ya nchi yetu, katika maeneo yetu ambayo tumeyahifadhi, wanapomwona mnyama tembo hasa akiwa katika kundi kubwa, wanakuwa wanamfurahia, wanampenda na pia wanachukua picha nyingi.
Unaweza kutuambia nini kidogo tu kuhusiana na mnyama tembo?
Tembo ni mnyama pori ambaye ana ukubwa wa kufikia tani 5 mpaka tani 7.
Tani 5 mpaka 7.
Mpaka tani 7 hasa kwa madume. Na huyu tembo anaishi katika makundi makubwa. Na mara nyingi tembo muda wote anapenda kuwa anatembea huku analisha. Kwa hiyo anatembea katika maeneo makubwa muda wote anatembea huku anakula.
Wa tembo kwa kundi la
Tunasikiaga tembo anakatabia kamoja akakulipiza kisasi. Hii ikoje?
Ni kweli mnyamapori tembo unapomuudhi au unapokuwa umemfanyia kitu kibaya, huwa anapenda kumtafuta yule ambaye amemfanyia hicho kitu
Au kwa huo?
au kumtafuta aliyemfanyia ubaya wa aina hiyo ili aweze pia naye kufanyaje, aweze kumwadabisha kwa kile ambacho yeye amekifanya.
Nakosa maneno wa kusema kwa sababu mtaalamu amemaliza kabisa. Anasema anampenda tembo, lakini pia umeona baadhi ya sifa za tembo. Hebu tuambie una nini la kuzungumza kwa watazamaji, lolote ambalo unajisikia kuzungumza kwa wale ambao wanakutazama hapa sasa, chochote kile unachotaka kusema kwa ajili ya chuo chako, wanyama, chochote ambacho kuhusiana na tukio hili hasa.
Kuhusu mnyama gani? Mimi nawashauri Watanzania kwa ujumla na wananchi wote kwa ujumla waweze kuleta vijana wao katika chuo chetu, wajiunge na chuo chetu, wapate mafunzo kwa ajili ya kwenda kuitumikia serikali, ulinzi wa wanyama, ulinzi wa rasilimali za serikali, hasa maliasili na malikale.
Vipi kuhusiana na elimu, nataka uje pale ukiwa na elimu gani?
Sifa za kujiunga na chuo chetu ni kwamba mwanafunzi awe amemaliza elimu ya kidato cha 4 au kidato cha 6, lakini wakati huo huo awe ana ufaulu katika masomo ya geography na English, geography na biology pamoja na masomo mengine mawili au zaidi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Peter Mwaibofu.
Huyu ni Mwalimu Peter Mwaibofu wa chuo cha Pasiansi Wildlife, kiko pale bila shaka Mwanza, akiwa amekitiririka kweli kweli kama vile amemeza karatasi. Hii inaashiria kwamba ni kitu ambacho anakiishi, anakiexperience kwa muda mrefu na anakifahamu. Endelea kubaki nasi, sisi ni Ebeneza24 TV, YouTube, Instagram, Facebook na kwingine kote ambapo tunafika. Tunakuendelea kuambia karibu sana, endelea kutarajia mambo makubwa kuliko haya kwa maadhimisho haya. Karibu sana sana, wanakuambia toroka uje Same. Asante sana.